Nyumba 30 katika eneo la Msisiri B huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam zimezingirwa na maji machafu yaliyochanganyika na kinyesi kwa kile kilichodaiwa kwamba wakazi wa maeneo hayo wamekuwa na tabia ya kumwaga maji hovyo, huku wengine wakitiririsha maji chooni kutokana na kukosekana kwa miundombinu ikiwemo mifereji ya kupitisha maji hayo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi wa maeneo hayo wameeleza hatari inayoendelea kuwakabili mpaka sasa, ikiwemo ya wengi kuugua magonjwa ya milipuko kutokana na maji hayo machafu, na kuongeza kwamba mchana na usiku kumekuwepo na mbu wengi wanaoelea katika maji hayo, jambo ambalo ni hatari kiafya.
Sababu hamna mitaro na mtu kwenda barabarani anaona mbali, kwa anatumia njia hii ya kumwaga maji, maji ya kuosha vyombo, maji ya kufulia, kwa anamwaga humu. Kwa hiyo kusema ugonjwa wa dengu lazima kwetu huku utokee.
Mimi ningeshauri serikali itufanyie mchakato wa kutengeneza mfereji ambao wa kumwaga maji au watutengenezee chemba ambayo watu watakuwa wanamwaga maji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Mohamed Abdalla amesema tatizo hilo ni la muda mrefu na limekosa ufumbuzi kutokana na mazingira ambayo nyumba zenyewe zipo, na hivyo ni vyema wananchi wenyewe wakaacha tabia ya kutiririsha maji hovyo.
Watu walikuwa wanatumia kisingizio cha mvua, lakini mvua sasa hivi zimeisha. Kwa hiyo sehemu zote zitakuwa zikauke. Sasa wale watu wanaozoea kutirisha maji ya chooni ama kufua na kumwaga ovyo, naomba kwamba wasitishe, kwa sababu sasa hivi tuko katika mlipuko wa dengue. Sasa hali iliyokuwepo ni mbaya zaidi.